Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa na Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Benki Kuu ya Dunia yaipatia Zanzibar dola milioni 100 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 200 wauawa katika mashambulizi nchini Sudan. Benki ya Dunia imepatia Zanzibar kiasi cha dola milioni 100 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya nchini. Taarifa zaidi na Recho Chacha inafafanua.
Akizungumzia kiasi hicho cha fedha, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishukuru Benki ya Dunia kwa msaada huo, alioelezea kuwa umekuwa kichocheo cha mabadiliko na kuimarika kwa miundombinu ya matibabu. Ameongeza kuwa licha ya serikali kufanikiwa kujenga hospitali za wilaya na vituo vya afya, bado zipo changamoto zinazohitaji utatuzi wa haraka na kuagiza Wizara ya Afya kutumia fedha hizo vizuri kwa kuimarisha miundombinu ya afya, mafunzo kwa watendaji na upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya matibabu.
Now today we have the most important system that I want to put in place is infrastructure. We've invested a lot at primary health care already. So I'm going to ask yourselves to look into the possibility now of moving up the ladder to secondary health care. Why? Because the biggest challenge we are facing right now is referral system is not working very well. So you have very minor illnesses being going to the tertiary level because the secondary level is non-existent. So we have done a lot of good district hospitals.
Dr. Mwinyi ameuelezea ujumbe huo kuwa serikali ina malengo mahususi ya kuifanya Zanzibar kuwa kituo bora cha matibabu kwa nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na kuipongeza Benki ya Dunia kwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizo. Naye mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Dunia kanda ya Kusini mwa Afrika, Milena Stefanova, ameeleza kuwa benki hiyo inaridhika na juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya Zanzibar za kuimarisha huduma za afya na kuahidi kuendelea na misaada kwa ustawi wa watu wake. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Afya Nasr Ahmed Mazrui ameeleza kuwa wizara hiyo inajipanga vyema kuhakikisha fedha hizo zinaenda kutumika kufanikisha lengo la kuwezesha Zanzibar kuwa kituo cha pekee cha utalii wa tiba na matibabu na mafunzo ya afya kama zilivyo nchi za India na Thailand.
Walifuatilia yale mazungumzo aliyofanya na Mheshimiwa Rais tarehe 6 Novemba mwaka 2023, wakati ambao kwamba Benki ya Dunia ilitupatia kima cha shilingi milioni 25 dola za kufanyia kazi mbalimbali, kuagiza vifaa pamoja na madawa, na hasa katika masuala ya kusaidia mama na watoto. Katika tarehe 6 Novemba 2023 tuliongea na Mheshimiwa Rais na tulikubaliana kuomba kima zaidi cha milioni 100 dola. Kwa bahati nzuri ombi hilo lilichukua wenzetu wa Benki ya Dunia, na leo wamekuja kumwambia Mheshimiwa Rais, naam, ombi la Zanzibar la kuongezwa milioni 100 juu ya zile milioni 25 limekubaliwa rasmi na tunaanza kazi hivi sasa.
Asante sana Recho kwa taarifa hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya mazungumzo na balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Christine Grau, ofisi ndogo ya Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa Tanzania itaendelea kukuza na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na nchi za Umoja wa Ulaya. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Katika mazungumzo hayo amesema kuwa Tanzania itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji ili kuzivutia sekta binafsi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa Tanzania inathamini msaada ambao unatolewa na Umoja wa Ulaya katika kuchangia shughuli za maendeleo nchini. Awali alikutana na balozi wa Jamhuri ya Korea Ahn Yun-ju, ambaye alimweleza kuwa Tanzania inajivunia ushirikiano na nchi hiyo kwenye sekta mbalimbali za maendeleo. Sanjari na hayo, Waziri Mkuu Majaliwa amemweleza balozi huyo kuwa aone namna ya kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata nafasi za kazi nchini Korea, hasa kwenye sekta ya uzalishaji. Kwa upande wake, Balozi Yu amemweleza Majaliwa kuwa katika kipindi chote atakachodumu kama balozi nchini atahakikisha anasimamia na kuendeleza masuala ya uwekezaji kwa faida ya nchi zote mbili.
Asante sana Recho kwa taarifa hiyo.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya nchini DCEA kupitia ofisi za kanda imekamata kilogramu 790.528 za aina mbalimbali ya dawa za kulevya katika kipindi cha miezi miwili ya Januari na Februari mwaka huu katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam, huku watuhumiwa 114 wakikamatwa kwa kujihusisha na biashara hiyo haramu. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza akiwa katika operesheni ya uteketezaji ekari 336 za mashamba ya bangi wilayani Kondoa mkoani Dodoma, kamishna wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo amesema katika operesheni hiyo ya miezi miwili katika mkoa wa Dar es Salaam watuhumiwa wanne wamekamatwa na kilogramu 5.1 za heroin, watatu wakikamatwa na kilogramu 32.16 za dawa za kulevya aina ya bangi. Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa serikali katika wilaya ya Kondoa wamesema hawatovumilia mwananchi yoyote atakayebainika kujihusisha na kilimo cha bangi ama mirungi, huku akiwataka wananchi wa Kondoa kutoa ushirikiano kwa serikali ili kudhibiti kilimo cha bangi.
Na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operation ya kudhibiti dawa za kulevya hapa Kondoa mkoani Dodoma. Kazi hii imefanyika kwa siku 4 na tumeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi ambayo yalikuwa yamelimwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ikome kata ya Haubi, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Na tumeweza kuyabaini mashamba hayo ndani ya hii hifadhi. Wamelima mazao mengine ya chakula, wamechanganya na bangi, lakini yapo mashamba makubwa ya bangi, wamefyeka misitu, wameandaa mashamba makubwa ambayo ndio wanayotumia katika kulima bangi ambalo ni zao haramu na hayaruhusiwi kabisa kulimwa hapa nchini, lakini kibaya zaidi hayaruhusiwi pia kulimwa katika misitu hii ya hifadhi ya Ikome. Hii ni operation kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya.
Nao baadhi ya wananchi wakizungumzia operesheni hiyo wamesema wameamua kujitokeza kushiriki katika zoezi na serikali ili kuwanusuru vijana wa wilaya ya Kondoa ambao wanaweza kuharibika kwa kutumia dawa za kulevya ikiwemo bangi na mirungi.
Kwamba waachane na kilimo hiki cha madawa ya kulevya kwa sababu kina athari kubwa, na tunaona vijana wetu wengi wameathirika kutokana na utumiaji wa madawa haya ya kulevya. Tunaishia kuwapeleka hospitali, wengine wanaishia kufanya matukio ya kiuhalifu. Tumekuwa tumepata athari nyingi sana.
Katika operesheni hiyo iliyofanyika wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, mamlaka hiyo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanikiwa kukamata mirungi kilo 148.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Serikali mkoa wa Morogoro imegawa miche 8,000 ya karafuu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule za sekondari, ambapo naibu waziri wa kilimo amesema Wizara ya Kilimo inatekeleza maelekezo ya rais ya kuitaka wizara hiyo kugawa miche ya miti kwa wananchi. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Ugawaji wa miche hiyo imeenda sambamba na zoezi la uzinduzi wa kampeni ya Jisomeshe na Mkarafuu yenye lengo la kuwawezesha wanafunzi kujikwamua kiuchumi, huku mkuu wa mkoa huo akatoa rai kwa wazazi na walezi kuhakikisha miti hiyo inalindwa.
Wizara ya Kilimo ni moja za wizara zilizoleta matokeo chanya kwa Tanzania. Hii ni taswira nzuri kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anajibu kwenye kilimo cha wananchi wa kawaida. Jambo la tatu, wizara tunakuwa tukipokea maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia ya kugawa miche ya ruzuku bure.
Na waomba sana wadau wote walikuwepo hapa, kwanza matunzo ya miche ile, lakini mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, Mheshimiwa Waziri, tutakachofanya ni kuongeza elimu ya ugani ili tusipeleke miche 10 alafu tukakuta mitano minne imekufa, na itakapokufa itakuwa sio kosa la mtoto, itakuwa kosa la mzazi ya kuunga.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo akatoa pongezi kwa serikali ya mkoa wa Morogoro kwa ubunifu huo.
Tuwapongeze sana kwa zoezi hili. Mimi nasema ni zoezi lenye ubunifu. Mpango huu mliosema hapa ni wa ubunifu. Kule Njombe tunalima sana parachichi. Hatujawaza kwamba unaweza kumpa mtoto miche akaipeleka nyumbani, akawa mmoja wa wasimamizi, akaiona miche ikikua mpaka inafikia mazao, yeye bado anasoma. Nadhani ni mpango mzuri sana, kwa sababu mazao haya hayalimi porini.
Nashukuru kwa kutugaia miche hii. Hata kama mzazi wangu atakuwa na changamoto, nitajisomesha mwenyewe katika miche hii baada ya kuzalisha hii miche.
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira imeeleza kuwa sekta ya bahari nchini licha ya kuwa na mchango katika uchumi bado inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uharibifu wa mazingira, uvuvi uliopindukia na ukataji wa mikoko katika maeneo ya pwani na kuchangia bahari kupoteza uhalisia wake. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa wadau wa sekta ya bahari unaoendelea jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu Wizara ya Uchumi wa Bluu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Zahoro Kasim Mohamed, na naibu katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira upande wa bara Christina Mndeme, wamesema kutokana na athari hizo serikali imewakutanisha wadau wao ili kupata ufumbuzi, ikiwemo kuunda jukwaa maalum la kusimamia rasilimali za bahari na pwani.
Mkutano huu una umuhimu sana kwa serikali kwa sababu sote tunafahamu bahari na pwani yake ni kiungo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi wa nchi, sio Tanzania tu, nchi zozote duniani. Kwa kuwa na mkutano huu ambao tunakwenda kubadilishana uzoefu, tunakwenda kupata uzoefu mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, ambapo sasa tunakwenda kuanzisha jukwaa hili muhimu, tukiamini kwamba sasa tunakwenda kuiangalia bahari kama kitovu cha uchumi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Uhifadhi wa Mazingira nchini NEMC, Dr. Immaculate Semesi, amesema athari za bahari nchini pia zimechangia kuongezeka kwa athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana na bahari kuwa na mchango katika kupunguza athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Pia tumebarikiwa kuwa na rasilimali muhimu sana, rasilimali ya bahari pamoja na ukanda mzima wa pwani. Bahari yetu ni kubwa, eneo la tunalolimiliki kama nchi zaidi ya kilomita za mraba 200,000, na hata urefu wa ukanda wa pwani kuanzia Bagamoyo mpaka Mtwara, kuanzia Tanga mpaka Mtwara unazidi kilomita 1000 na. Sasa rasilimali hii ya pwani na bahari kwa bahati mbaya hatujaitumia vile inavyotakikana. Ni eneo bado bichi na halijatumika ipasavyo. Eneo hili linasukuma na kuwezesha sekta mbalimbali kuanzia utalii, usafirishaji, uvunaji, uvuvi, na pia sekta hii inasaidia sana katika kuweka hali ya hewa sawa. Mnaposikia mabadiliko ya tabia nchi yamesababishwa na hizi ya gesi za joto, gesi za hewa ukaa, lakini gesi hizi zinaweza zikawa zinafyonzwa na bahari, mimea iliyopo baharini, kama bahari hiyo iko na afya.
Nao baadhi ya wadau na wataalamu wa sekta ya bahari wakizungumza katika mkutano huo wamesema sekta ya bahari ambayo inachukua 71% ya eneo la kuishi nchini ina mchango mkubwa katika uchumi wa wananchi pamoja na uchumi wa taifa, hasa kupitia uchumi wa buluu ambao umeajiri mamilioni ya wananchi, hivyo jitihada bado zinahitajika ili kutunza chanzo hicho.
Naona umuhimu wa huu mkutano, sisi kama BMU ni wasimamizi au wakilishi wa wavuvi. Huu mkutano ni muhimu mkubwa sana kwa kutusaidia kupata data na kuimarisha uchumi wa bluu. Sasa katika mkutano huu, mimi mwakilishi wa wavuvi, kwetu una umuhimu mkubwa sana sana.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Wananchi waishio katika mazingira magumu pamoja na wazee wamepatiwa msaada wa vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na mablanketi ili kujikinga na madhara yatokanayo na hali ya hewa kutoka katika shirika lisilo la serikali la Lutheran World Relief ambalo limetoa zaidi ya blanketi 1500 kwa wananchi hao. Taarifa ya Donald Simarta kutoka Mbeya ina.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera wakati wa ugawaji wa mablanketi kwa wananchi waishio katika mazingira magumu na wazee wa mkoa wa Mbeya, ambapo amesema kuwa mablanketi hayo yatawasaidia wazee kujikinga na baridi.
Zetu shirika la Lutheran World Relief ambao wameamua kuja kushirikiana na sisi hasa kutugawia Mablanketi zaidi ya 1500 ambayo yatakwenda kwa wananchi wenye uhitaji maalum wakiwemo wazee, akina bibi kwa ujumla wake, watu wasiojiweza. Lakini niwahakikishieni tu kwamba mablanketi haya yote yatakuja kwenu ili muweze kujikinga na baridi. Lakini jambo lingine, tuwashukuru sana wenzetu wa Lutheran kwa kutuletea huu msaada, lakini pia naamini kwamba huo ni kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa wanaamua watu kutoa ili waweze kushirikiana na sisi. Haya ni mambo tu ya mahusiano bora, yani wanafanya shughuli zao Tanzania, basi wakaona pia waendelee kukusapoti pia na kukupa na blanketi. Kwa hiyo sio kama ni kwamba ni jambo la kawaida, ni upendo tu ambao walionao hawa wenzetu.
Kwa upande wake, kaimu katibu tawala mkoa wa Mbeya Samola Mshanga ametoa hali ilivyo kwa shirika hilo ikiwa ni pamoja na msaada uliotolewa, huku mmoja wa wazee hao wamelishukuru shirika hilo pamoja na serikali kwa ujumla kwa kupewa msaada huo.
Shilingi bilioni 94 na point hivi. Lakini katika mradi huu shirika hili pia lilitenga fedha kwa ajili ya kununua vifaa kwa wahitaji, na sehemu ya vifaa hivyo ni mablanketi ambayo yako mbele yetu. Mablanketi haya kama nilivyosema yako 1500 na yatagawiwa kwa vituo 27 katika mkoa wetu wa Mbeya.
We mwenyewe umejionea, si kwa kuambiwa, wazee wanavyotoa shukurani nyingi sana kwa hili tendo hili la leo hii, na najua moyoni mwao wanasema Mungu akubariki sana. Kitu ambacho ninajua kabisa katika maisha ya binadamu, anapokitumia kile kitu alichopewa kama zawadi, huwa anatamka neno, anasema Mungu abariki. Kwa hiyo najua hizi nguo ama blanketi ambayo yamegawiwa kwa siku hii ya leo, wazee wataenda kujifunika, baridi itakimbia, huku anasema Mungu abariki. Mkuu wa mkoa abarikiwe sana, rais wetu mpendwa kipenzi, Mungu aendelee kumpigania, aendelee hii 25 na aendelee kuwatumikia wazee. Wazee ni lulu ya taifa.
Ripoti kutoka jiji la Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la watu wanne wasiojulikana kumchukua katibu wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mwanza, Amani Manengelo, ambaye ni mkazi wa Misasi wilaya ya Misungwi. Taarifa zaidi na Emmanuel Meshack kutoka Mwanza inafafanua.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tukio hilo, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Audax Majaliwa amesema Februari 17 mwaka huu, jeshi la polisi katika kituo cha polisi Misungwi lilipata taarifa kutoka kwa viongozi wa Chadema juu ya kutoonekana kwa katibu huyo nyumbani kwake na kwa ndugu jamaa na marafiki.
Jeshi la polisi linapenda kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania wote, hasa wananchi wa mkoa wa Mwanza, zinazohusu kutoweka kwa Amani Mohamed Manengero, miaka 30, mkazi wa Misasi, wilaya ya Misungwi, ambaye ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 4:30 asubuhi huko wilaya ya Misungwi, kituo cha polisi Misungwi, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa Peter Kiango Daniel, miaka 61, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kutokana na tukio hilo, Majaliwa amesema jeshi la polisi limeanza kufanya uchunguzi, ambapo ametoa wito kwa wananchi, ndugu jamaa na marafiki kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo.
Waandishi wa habari, kutokana na taarifa hiyo, jeshi la polisi linawajulisha kupokea taarifa hiyo na limeanza kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Hivyo, ili kuweza kufanikisha uchunguzi wa haraka wa tukio hilo, jeshi la polisi linaomba ushirikiano wa wananchi, ndugu, jamaa na marafiki wote wakati wa uchunguzi na ufuatiliaji unaoendelea kufanyika kuhusu tukio hilo. Taarifa hii imetolewa kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo.
Mtoto mwenye ulemavu aliyefahamika kwa jina la Jennifer Everest, mkazi wa mtaa Mwatulole, kata ya Buhalahala, manispaa ya Geita, ametelekezwa na wazazi wake na kuachwa katika malezi ya babu na bibi yake kutokana na hali yake ya ulemavu, huku walezi wake wakipitia changamoto kumudu mahitaji yake ya msingi. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Geita inafafanua zaidi.
Bibi wa mtoto huyo Elizabeth James Ngeleja ameelezea kuwa Jennifer alitelekezwa na mama yake baada ya kukutana naye kwenye msiba jijini Mwanza. Mbali na ulemavu wake, Jennifer pia anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa, hali inayowapa wasiwasi walezi wake kutokana na ugumu wa maisha unaowakumba, hali inayowafanya washindwe kupata kipato cha kumhudumia ipasavyo, ikiwemo kumpeleka hospitali kwa matibabu.
Mtoto huyu mtoto Jennifer nilitelekezwa na mzazi wake nikiwa hapa Mwanza msibani. Nikabidi kwamba huyu mtoto nije naye hapa nikae naye. Nikaa hivyo hivyo hivyo, baadaye akaugua akawa anaangua kifafa. Nafanya kazi shirabela hapo mashineni, naenda kutafuta riziki la hapo la kutafuta chakula cha kuhifadhi hapa nyumbani. Akianza kuugua huyu mtoto ananipa shida sana yani. Kwanza pakula penyewe shida, godoro hana na la chini. Tatizo lake anaangua kifafa, kutembea atembei, mlemavu. Nia ya kumpeleka shuleni nayo, lakini sina muda wa kuenda shuleni kumpeleka mtoto shuleni.
Naye babu wa mtoto huyo Filipo Masere ameelezea hali hiyo ambayo imekuwa ikiwatesa kutokana na kukosa msaada wa matibabu ya mtoto.
Changamoto ilivyokuja inayonisumbua mimi, kumbe alikuwa na ugonjwa ambapo mlemavu, kumbe tena na ugonjwa wa degedege. Hapo ndio imenipa changamoto sana. Napambana kwa hali yangu juu chini, yani mpaka nafika mahali fulani nakosa na cha kufanya. Nasema hivi, labda Watanzania wenzangu wanisaidie hata kitu kimoja, kwa sababu kwanza kula kwenyewe mpaka uende sehemu ukatafute ndio wapate kula. Mimi Watanzania wenzangu nilikuwa nawaomba hivi, kwa kumhifadhi huyu pa kulala pawe pazuri, hata godoro nafasi sinayo hiyo sasa hivi, kwa sababu chakula kwanza utafute. Sasa nafasi ya kutafuta na godoro utaweza? Halafu cha msingi labda bima ya
Maregeri Musa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwasaidia familia hiyo. Pamoja na uwezo wake mdogo, amewaomba Watanzania kumsaidia mtoto huyo.
Baada ya kutulia, mimi nikawa nakuja hapa nyumbani kwa ajili ya kumjulia hali mtoto mwenyewe. Kufika siku moja nikaambiwa mtoto anaumwa. Sasa kulingana na mimi na hali yangu, kuanzia kipato, jinsi ninavyoishi, baada ya ninyi kufika, mmejionea hali halisi. Mtoto anapolala anawekewa mifuko tu chini, analala, hana godoro, shuka hamna, na mahitaji yake mengine, chakula, matibabu. Mtoto nafikiri hapo alipo ana miaka hata zaidi ya 5 au 6 hajawahi kanyaga hospitali, kulingana na hali ya maisha ya wazazi wake au walezi wake wanaomlea.
Kwa yeyote anayeguswa na hali ya mtoto huyu na anayetaka kutoa msaada, anaweza kuwasiliana kwa namba ya 0744 02 09 55.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.